Kwanza nianze kwa kuwashukuru jumuiya ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ya sayansi ya siasa kwa kuweza kukaribisha kwenye mdahalo huu ambao msisitizo wake ni mazungumzo ya kuleta amani. Ingawaje wamesema kwamba kuna pathways nyingi, lakini mimi katika mazungumzo imeonekana kwamba muhimu mazungumzo. Lakini ya pili ni kwamba katika mazungumzo yaweze kuzingatia kwamba tatizo mzozo wa Kongo ni mpana, una historia ndefu, kuna masuala ambayo inabidi ya kuzingatia. Kwanza moja, kujua kiini. Huwezi kupata suluhu kama hujajua kiini, imejitokeza wazi.
Naam.
Lakini ya pili kwamba huwezi kulimaliza kama Kongo, kwamba kanda, nchi zote za kanda, maana zote zinaathirika kibiashara, amani. Kwa hiyo ndio maana tukashukuru kwamba mdahalo umefanyika huu wakati wakuu wa nchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC wamekutana kutafuta jinsi ya kumaliza mzozo na wa kivita mashariki ya Kongo.
Naam.
Lakini msisitizo, nimekuwa nafuatilia, msisitizo ni kwamba kusitisha moja, kuitisha kwamba kusitisha mapigano na vikundi viondoke.
Naam.
Lakini ya tatu ni kwamba viongozi wa Kongo, DRC, Rwanda na wengine wote na vikundi vingine vyote virudi kwenye meza ya mazungumzo.
Sawa.
Mnajua kabla hii kutokea haya yaliyotokea Goma, kulikuwa na michakato ya mazungumzo ya amani ambayo ilikuwa inasimamiwa na Rais wa Angola Lourenço na mengine mchakato wa Nairobi ambao ulikuwa unahusisha vikundi vya waasi na wananchi wa Kongo ambao ulikuwa unasimamiwa na Rais Uhuru Kenyatta. Kwa hiyo sijaona nani, sijasoma iliyotokea, lakini nadhani msisitizo ulikuwa ni huo kwamba hii michakato ya kuleta amani kwa mazungumzo, wakati wanasimamia jinsi ya kumaliza haya mapigano, mawaziri wa ulinzi lazima wasimamie utekelezaji.
Sawa sawa. Naam.
La tatu ambalo limesisitizwa hapa kwamba wanafikia makubaliano lakini utekelezaji unakuwa haufanyiki. Kwa hiyo msisitizo ulikuwa ni hapa, hata kama tutaenda kwa njia ya amani, kupata na hiyo mikataba ya amani, usimamizi ni muhimu kutekeleza yaliyokubalika.
Ndio. Ndio balozi, kutokana na uzoefu wako ulionao na umekuwa mratibu katika masuala haya, unafikiri labda ni chanzo gani hasa cha mzozo huu hapa wa DRC?
Yaani kama nilivyosema, vyanzo ni vingi.
Ndio.
Mgogoro huu unaenda kwenye historia ya Kongo, kuanzia utawala, kuanzia aliyekuwa anatokea Kongo, vita vilivyotokea Kongo. Kwa hiyo ndio nao vilisababisha migogoro ambayo inaendelea mpaka leo, hayajamalizwa. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba lazima kwenda kwenye kiini cha mgogoro, lakini vile wale wananchi wa Kongo wasikilizwe ambao wamejiunga kwenye vikundi vya waasi. Na hii nadhani itakuwa imesisitizwa hata kwenye mkutano wa wakuu wa nchi kwamba ni lazima muwasikilize. Pengine wana mambo yao ambayo pengine inaweza kusaidia kumaliza mgogoro, kwamba hii kwa kweli iwe ni shirikishi, iwe shirikishi na hizi nchi zikubali kuongea nao.
Sawa sawa. Tumeona East Africa Community lakini pia jumuiya ya SADC wamekutana hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Lakini bado tujaona namna ambavyo Umoja wa Mataifa unaliangalia swala hili. Upi wito wako?
Wito wangu kwa Umoja wa Mataifa kwa kweli, maanake Umoja wa Mataifa ndio wana majeshi ya kulinda amani Kongo. Haya yanatokea wakati kuna majeshi ya Umoja wa Mataifa, na wameongeza juzi mwezi wa Disemba muda wa hii kikundi cha kusimamia amani Kongo kiendelee. Sasa ni ndani yetu ni kwamba jamani, mfanye kazi ambayo inabidi mpashwe. Sasa hapa inatokea wakati majeshi ya kulinda amani yapo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Umoja wa Mataifa haiwezi kujitoa kwenye hili, wapo tayari na tunalipia gharama kubwa sana kuyaweka.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hiyo, lakini pia na Umoja wa Afrika, Umoja wa Afrika nao lazima wajihusishe na hili swala.
Ndio, ndio.
Maana hata rais wa Angola aliweza kuteuliwa kuwa msuluhishi kupitia Umoja wa Afrika, lakini hatuisikii sana. Kwa hiyo mimi nasema na liwe ni nani shirikishi na kwa pamoja, collective effort.
Sawa sawa. Naam.
Nani viongozi wa kanda, lakini Umoja wa Mataifa una jukumu kubwa, nani Umoja wa Afrika una jukumu kubwa, lakini pia wananchi wote, wananchi wa Kongo, wananchi wa nchi hizi za kanda, wote tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunaleta na sisi tunashiriki katika kuleta amani ya kudumu katika kanda yetu, katika nchi zetu na kusaidia Kongo inavyowezekana.
Sawa sawa. Lipi ambalo ungependa kuongezea?
Mimi kuongeza kwangu ni kwamba hii midahalo mimi enzi zetu ilikuwa inasaidia sana. Mimi nataka iendelee, iwe endelevu katika wanataaluma. Unajua kwa mfano kama mimi unavyosema nimebobea kwenyewe, lakini nimejifunza mengine. Unajua sasa hata ile thinking yao ni ya kisasa. Na ukiwa na wanafunzi ni kwamba umewapata vijana. Kwa hiyo mimi nasema iwe endelevu, iwe endelevu.
Naam.
Alafu na nyinyi mimi niwashukuru hasa waandishi wa habari, vyombo vya habari.
Asante sana.
Kwa kweli, maanake kama tungekaa tungeongea wala tusingesikika. Tulikuwa tunaongea wenyewe tu, lakini mnafanya tusikike pia, lakini inaonyesha kwamba wananchi na wenyewe waweze kupata hiyo faida ya kufuatilia.
Naam.
Maanake saa nyingine watu wetu inakuwa si chakula, hawana uelewa. Lakini kutokana na midahalo hii ambayo nyinyi waandishi wa habari mnatumia muda kuweza kusudi kuwaelimisha wananchi wetu, mimi napenda niwashukuru kwa hilo.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Kila la heri.
Kwa jina naitwa Aeshi Hussein Mashaka, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu, nasoma Political Science and History, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa kawaida kwa kiuhalisia ukiangalia mgogoro wa Kongo umekuwa ni mgogoro ambao una zaidi ya miaka 60 sasa, na suluhisho la uhakika limeshindwa kupatikana kulingana na sababu za kihistoria na sababu za kiuchumi na sababu za kikanda. Hasa kulingana na mgogoro umechukua muda mrefu na umeshindwa kupata suluhisho, mimi binafsi nimeangalia katika perspective mbili. Kama ambavyo tuliweza kupitisha resolution kadhaa kama za Umoja wa Mataifa ikiwemo mwaka 1947 na zingine, na ikiwemo resolution iliyozalisha taifa la Sudani Kusini. Kuna njia ya kwanza hiyo ya kuligawa jimbo la Kivu Mashariki na Kivu Kusini kuwa ni majimbo yanayojitegemea. Lakini jambo la pili ni la kukaa chini kwenye mazungumzo. Kama serikali ya Rwanda, serikali ya Kongo, serikali ya Uganda, serikali ya Burundi ambazo ndo wahanga wakubwa, ni lazima warudi kukaa chini kwa sababu ya kutoa tofauti za waasi ama kuyajumuisha makundi ya waasi katika serikali zao. Na kama ikishindikana hivyo, ni lazima itumike nguvu ya ziada. Hiyo ni njia ya tatu. Nguvu ya ziada ni kuongeza nguvu katika kuhakikisha kwamba unapambana na makundi ya waasi, ikiwemo unapambana na waasi katika makundi katika njia ipi, ikiwemo kuboresha huduma za afya, huduma za barabara na huduma zile muhimu ambazo zimekuwa ni kilio. Huduma ya tatu ni kuondoa ubaguzi wa kikanda au ubaguzi wa kikabila, ambayo kwa mujibu wa Mwalimu Nyerere kipindi katika Umoja wa Afrika akielezea mgogoro wa Kongo ulivyoanzia, alielezea kwamba watu wa Eastern Congo wamekuwa wakibaguliwa.
Ndio.
Baada ya uhuru walifanyia kitu cha denationalization, waliondolewa haki yao ya kuwa raia wa Kongo, ambao wamekuwa wakipigana mara kadhaa ili kujumuishwa katika raia wa Kongo na kupata nafasi mbalimbali katika madaraka ya serikali. Sasa hivyo, ili kuondoa hili tatizo ni lazima kurudisha nationalization, kwamba hawa watu watambulike kama ni wa Kongo, ili zile sababu mbalimbali ambazo wanazitumia kama njia ya kupata legacy au kupata support ya jamii kuingia barabarani na kuwasupport na kupambana na serikali ya Kongo zitakuwa zimepungua au zimekwisha kabisa.